Moja ya mataifa ambayo yana ulinzi mkali, naweza nikasema Marekani ni moja kati ya taifa ambalo lina ulinzi mkali sana kwa viongozi wake. Karibu sana siku ya leo tuweze kukufungulia kurasa nikusimulie kuhusu siri za walinzi wa rais wa Marekani. Inawezekana ukawa unajiuliza, taifa kubwa ambalo limewahi kushuhudia marais wake wanne wakiuawa hadharani, licha ya ulinzi mkali, je, litakuwa serious kiasi gani katika kuepukana na aibu hiyo kwa mara nyingine tena? Ukijiuliza hivyo utafahamu kuwa suala la kumlinda rais nchini Marekani si suala la kupuuza. Leo nakuletea siri kuhusu walinzi wa rais wa Marekani wafahamikao kama Secret Service, yani huduma za siri, au unaweza ukawaita usalama wa taifa kama ilivyozoeleka kwa watu wengi wanawaita hivyo. Kama unavyofahamu, kumekuwa na sintofahamu nyingi kuhusu walinzi wa marais, hasa kuhusu uwezo wao na njia zao wanazoweza kuzitumia kumlinda rais. Lakini leo ni kujulishe njia mbalimbali ambazo wanazitumia walinzi hawa wa rais wa Marekani. Njia nambari 1 ni maktaba ya wino. Inawezekana unahisi umejificha hapo ulipo. Inawezekana ukawa unaamini wewe umejificha na kupatikana ni ngumu sana. Lakini ukweli usiopingika kuwa Secret Service ama hawa walinzi wa rais wa Marekani wanaweza kukupata popote pale ulipo, endapo ukajifanya una akili sana kwa kutotumia simu, kompyuta ama kifaa chochote kile cha electronic. Wewe ukatuma barua ya vitisho juu ya rais na ukaamua kumtumia barua iliyoandikwa kwa mkono, basi ukaamini kwamba hauwezi ukatambulika, hapo utakuwa umejidanganya bro. Idara ya ulinzi wa rais wa Marekani imekuwa na maktaba ya wino. Maktaba hiyo ina wino zilizoweza kutengenezwa na makampuni yote duniani, ambazo makampuni hayo yanapeleka sampo za kila aina ya wino na kuelezea kuwa sampo hiyo itapelekwa katika nchi fulani, kama sampo hii itaenda Kenya, hii Tanzania, hii itaenda Ivory Coast, hii itaenda China. Hivyo wino katika peni zote duniani sampo yake ipo katika maktaba ya Secret Service. Na endapo barua yoyote ya vitisho itamfikia mezani rais wa Marekani, basi moja kwa moja wataalam watachunguza na kujua wino huo upo katika nchi gani, na hivyo watafanya upekuzi, watafanya doria, ni lazima watakupata. Lakini hata ukitumia wino wa nchi nyingine ukiwa katika nchi yako, kitengo hiki kina wataalamu waliobobea katika kuchambua miandiko ya binadamu. Lakini hata kama kuna ujumbe wa hatari uliofichwa chini ya barua yenye upendo wa rais, wataalamu hawa wanaweza kutambua ujumbe huo mara moja na kuweza kufuatilia kujua ni nani ameutuma. Watampata tu aliyeweza kutuma ujumbe huo. Hao ndio Secret Service, walinzi wa rais wa Marekani. Lakini pia kuna kitengo cha mtandaoni. Kiukweli dunia ya sasa hivi imekuwa na wanajeshi wengi sana, watu mahiri wapo wengi na wahamasishaji wengi, lakini hao wote wapo nyuma ya vitufe vya simu zao pamoja na kompyuta. Watu hawa wamekuwa wakitukana na kuwatisha watu wengine huku wakihamasisha mambo mbalimbali kwa kutumia vifaa vyao kama vile simu pamoja na kompyuta. Hivyo kwa mtu ambaye anafahamika dunia nzima na ambaye maamuzi yake yanawahariri hata binadamu wasio katika nchi yake kama rais wa Marekani, lazima atapokea vitisho na jumbe mbalimbali kumdhuru ama kuonesha jinsi gani kuna shambulio la kumdhuru linataka litokee dhidi yake. Kwa kutambua hilo, Secret Service wana kitengo maalum kwa ajili ya kufuatilia kila jumbe za mtandaoni ambazo zinaonesha kuna shambulio fulani dhidi ya rais. Lakini pia si kila jumbe inachunguzwa, kwani maofisa wa kitengo hiki wana uwezo wa kujua kama ujumbe fulani ni serious ama sio serious. Lakini endapo mtu yoyote ataposti chochote ambacho maofisa hawa wataona ni hatarishi kwa usalama wa rais, basi mara moja kila taarifa kuhusu mtu huyu zitachunguzwa. Watahojiwa watu wake wa karibu, majirani na wafanyakazi wenzie, hata walimu walioweza kumfundisha. Baada ya hapo, hatua zitakazofuata zitaangaliwa kama mtu huyo aonywe ama achukuliwe kwa mahojiano zaidi au ahukumiwe kwa kosa hilo. Lakini kitu kingine ni chakula cha rais. Inawezekana ushawahi kuona marais mbalimbali wa Marekani wakijiachia na misosi katika migahawa mbalimbali, wanapokuwepo katika matembezi, wanapokuwa katika safari zao mbalimbali. Lakini nikwambie ukweli kuwa matukio yale yanakuwa ni kwa ajili ya picha tu, kwa sababu rais haruhusiwi kula chakula chochote, chakula ambacho kipindi ambacho kinatayarishwa maofisa hawa hawakukiona kwa macho yao.
Hivyo kabla ya rais wa Marekani hajaenda katika mgahawa wowote, maafisa hawa wanafika na wapishi maalum kwa ajili ya kuandaa chakula hicho. Hivyo rais wa Marekani anaonekana kama amenunua chakula hicho hapo hapo mgahawani. Lakini ukweli ni kwamba sio, isipokuwa chakula hicho kimeandaliwa hapo na maafisa usalama ambao wanahusika na ulinzi wa rais wa Marekani. Lakini si mgahawani tu, hata chakula ambacho rais wa Marekani anapokula kipindi ambacho anakuwa White House ama anapokuwa katika ikulu ya Marekani au ndani ya ndege yake Air Force One kinaandaliwa na wapishi wa kijeshi ambao pia watakuwa katika uangalizi mkali wa Secret Service. Na hata baada ya chakula hicho kuiva kinapimwa kuhakikisha kama hakuna sumu inayoweza kumdhuru rais wa Marekani. Lakini pia wana uwezo wa kuona silaha ambayo imeweza kufichwa. Moja kati ya zoezi gumu walilonalo maafisa wa Secret Service ni kumlinda rais awapo katika maeneo ya watu wengi, kwani lolote linaweza kutokea kutokana na maadui waliojichanganya na umati wa watu ambao ni wema, ambao wamekuja kumshangilia na kumlaki rais. Hivyo katika kutambua hilo, maofisa wa Secret Service wanakuwa makini sana kuwatazama watu na kuweka umakini mkubwa kwa yoyote anayeonekana kutia shaka kwa mienendo yake. Maafisa hawa wanaweza kumjua mtu aliyeficha silaha kwa kumtizama tu jinsi anavyotembea, alivyoweza kuweka mikono yake, na wale waliovaa nguo pana kupitiliza, kwani wana uwezo mkubwa wa kuficha silaha ndani ya nguo hizo. Mara nyingi maafisa hawa wanavaa miwani, lakini ukweli ni kwamba miwani hiyo yenye rangi nyeusi hawaivai kuwafanya wapendeze tu ama kuwafanya waonekane wanatisha. La hasha. Mara nyingi wamekuwa wakivaa miwani hiyo ambayo ni mieusi ili kuzuia miale ya jua inayoweza kuwafanya wasiweze kuona vizuri hatari yoyote inapotaka kutokea. Lakini kubwa zaidi ni kufanya macho yao yasiweze kuonekana yanaangalia upande gani. Hivyo wakati adui akizani afisa huyu anatizama upande mwingine, kumbe macho ya afisa huyo yapo kwake. Kabla hajafanya shambulio anakuwa tayari ameshadhibitiwa. Lakini pia Secret Service wana cat agents. Ninaposema cat agents simaanishi mnyama yule paka ama nyau, bali namaanisha Counter Assault Team. Hiki ni kikosi ndani ya Secret Service ambacho mara nyingi maafisa hawa wanavaa nguo kama combat, yani magwanda ya kijeshi. Na maafisa hawa hupitia mafunzo maalum ndani ya miezi kadhaa, na baada ya kufaulu ndipo wanaweza kuingia kwenye timu hii ambayo wanakuwepo popote pale ambapo atakuwepo rais wa Marekani. Afisa yeyote aliyopo katika Cat Agents lazima awe na uwezo mkubwa wa kupambana kwa kutumia silaha za aina mbalimbali, na ndiyo maana muda mwingi wanakuwa wamebeba silaha. Silaha hizi ni moja kati ya silaha zenye nguvu sana. Ikae akilini mwako kuwa ujuzi wa kupambana na silaha peke yako hauwatoshi maafisa hawa. Hivyo wanatakiwa kuwa na uwezo wa kupambana bila hata silaha. Nimekuelezea tu sifa zao, bado sijakwambia kazi zao pindi ambapo wanakuwa katika msafara wa rais wa Marekani. Lakini kabla sijaweza kukuelezea, nikukumbushe tu kwamba watu hawa wanaitwa Counter Assault Team. Maana yake hawa kazi yao ni kulishughulikia tatizo papo kwa hapo. Hivyo kuwapo na shambulio lolote lile, maafisa hawa kazi yao ni kuendelea kupambana na adui ili kuwapa nafasi maafisa waliomzunguka rais wamkimbize rais na wamuondoe eneo la tukio. Hivyo maafisa hawa huwa mstari wa mbele kabisa kuwalinda maafisa wengine wanaomlinda rais wa Marekani. Lakini pia kuna Advanced Secret Service Dean. Wengi tumezoea kutumia advance kama malipo ya awali kabla ya kumaliziwa kwa malipo yako. Sasa tumia uelewa huo katika eneo hili. Advanced Secret Service Dean ni maafisa usalama wa rais ambao wanatangulia eneo lolote lile kabla ya rais hajaweza kuwasili, na kazi yao ni kuhakikisha wanakagua kila kitu katika eneo hilo na maeneo mengine yanayozunguka eneo hilo ili kuhakikisha kila kitu ni salama katika eneo hilo. Kwa mfano, kama rais anataka kwenda kwenye shule ya watoto, hivyo maafisa hawa watatangulia na kukagua kila kitu ikiwemo majengo ya karibu, na endapo kuna hospitali karibu, basi maafisa hawa watataka kujua idadi ya wagonjwa waliokuja hivi karibuni, na endapo kuna mgonjwa yoyote yule mwenye matatizo ya akili, basi maafisa hawa pia watataka kufahamu. Na endapo rais atafika katika hoteli fulani, basi maafisa hawa wanafika kabla ya kufuatilia historia za wahudumu wa hoteli hiyo. Na kama kuna mhudumu ana historia ya uhalifu, basi siku atakayofika rais, mhudumu huyo hatatakiwa kuwepo katika hoteli hiyo. Maafisa hao huchukua vyumba katika floor nzima atakayokuwepo rais, bila kusahau floor ya chini yake pamoja na ya juu yake. Wakati mwingine wanachukua hata Elevator ama lifti kama wengi tulivyozoea kuita, na lifti hii hutumika kwa matumizi hayo ya kiusalama pekee, bila kusahau the 10 minute medicine. Hii ni kanuni ambayo kusudio lake ni kuhakikisha kwamba rais anapata msaada wa kimatibabu ndani ya dakika 10 za kwanza baada ya shambulio au hata matatizo ya kawaida ya kiafya. Hivyo maafisa hawa kutoka katika kitengo cha kumlinda rais maarufu kama Presidential Protective Division, yani PPD, licha ya kuwa na uwezo wa kutoa huduma ya kwanza, maafisa hawa wanatakiwa kuhakikisha kwamba begi za damu zenye kundi moja na damu ya rais zinakuwa kwenye gari ambayo rais anapanda muda wote, ambazo zitatumika endapo kuwa rais atatakiwa kuweza kuongezewa damu kwa sababu yoyote ile. Licha ya hilo, maafisa hawa watatakiwa kujua katika eneo alilopo rais ni hospitali gani ipo karibu mwendo wa dakika 10 pekee. Lakini pia usizani kuwa hospitali hiyo itaachwa hivi hivi. Lakini pia kabla ya rais kufika hapo, kuna maafisa wanapandikizwa kwa ajili ya kufuatilia historia ya manesi na madaktari wote katika hospitali hiyo, na hasa wale watakaokuwa katika shifti ambayo rais atakuwa katika eneo hilo. Na endapo kuna mmoja kati ya dokta ama nesi au mfanyakazi yoyote hospitali hiyo ana historia inayotia mashaka, basi mfanyakazi huyo hatatakiwa kuwepo. Lakini pia kitu kingine ni huduma za siri. Kama kikosi hicho kinavyoitwa Secret Service, basi ni kueleze tu kwamba kuna mambo mengine mengi sana yanabaki kuwa siri na mtu yoyote yule hawezi kuyafahamu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Hayo ni baadhi ya mambo ya kipekee kuhusu siri za walinzi wa rais wa Marekani. Inakuwa ni ngumu sana wengi kuweza kuyafahamu, lakini hayo tu ni baadhi ambayo walinzi wa rais wa Marekani wanakuwa nayo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.